Mimi nataka kuwahakikishia wafanyakazi, tunaanza ukurasa mpya. Ni lazima huu utatu ujengwe kikamilifu, wa mwajiri, serikali na wafanyakazi. Mwaka huu tutakayoyafanya, unaokuja mwaka huu, tutaanza kutoa promotion kwa wafanyakazi wote wanaostahili kupata promotion. Mwaka huu increment zao zote tutawapa wafanyakazi. Huwezi ukawa unafanya kazi mtu katika daraja moja tu, lazima madaraja yenu mpate increment, na unapopata increment yanaenda pamoja na mshahara. Mwaka huu tutakayoyafanya ni kuajiri wafanyakazi 52,000. Tulikuwa ajira hazifanyiki miaka mingi, 52,000 tunaajiri watumishi wale watahitaji mishahara. Kwa hiyo reserve tuliyoikusanya tutaipeleka kuwa mishahara ya hawa 52,000 walioongezeka. Kwa hiyo niwaombe ndugu zangu wafanyakazi wa Tanzania wazalendo, tuvumiliane, twende na haya machache ambayo nimeahidi, tutengeneze uchumi wetu. Ishara nina uhakika kadri tunavyoenda, inawezekana kwenye mwaka kesho tutakapokutana mambo yatakuwa tofauti. Sasa niwaombe wafanyakazi, yoyote akihamishwa, hakuna kuhama mpaka huo umelipwa hela ya kuhamishwa. Kuanzia juu mpaka chini. Yoyote atakaye kuhamisha, mwambie nipe hela yangu ya uhamisho ninapoenda. Akishindwa, usihame, kaa hapo hapo, fanya kazi, kwa sababu mauhamisho hamisho mengine haya ni ya dhuluma. Mtu amekuchukia mahali anakuhamisha. Umejenga ka kibanda kako kazuri ka nyumba, anaona wivu, anakuhamisha, anakupeleka mahali ambapo hakuna nyumba. Unafuga kuku wako wa mayai, unapata pesa, anakuhamisha kwa sababu ya wivu, alikuja kukuomba mayai ukamnyima. Nataka wafanyakazi muishi kwa raha, awe mkurugenzi wako, awe sijui nani. Jamani, hamjanielewa tu. Akikuandikia barua ya uhamisho na cheki yako ya uhamisho hiyo, ukishaipata ndiyo hama, nenda vizuri alikokutayarishia. Bila hivyo hakuna kuhama.